Alayhi wa alihi wa sallama. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Allahumma alimna ma yanfa wanfa'na bima 'allamtana. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, kawaida ya masiku ya Jumanne huwa tuna muda mchache wa kuweza kuelezana yanayohusu kitabu cha Allah Jalla Jalaluhu, na muktadha wa darsa huwa ni tafsiri ya Qur'an al-Karim, ambapo tunashika sura zilizo ndogo na fupi ili kuweza kuzielezea. Tumefika katika Suratu Dhuha. Suratu Dhuha kuanzia mwanzo, ambapo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akiapa kwa wakati wa mchana na akikusudia ad-duha. Vile vile akaapa Allahu Jalla Jalaluhu wal-layli idha saja, kwa usiku unapotanda giza lake. Tukasema mfano wake ni kama al-Islam wal-jahli washirki. Uislamu ni ad-duha, wal-jahli al-layli idha saja, dhulumatu al-layli. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Tukasema hii ni jawabu al-qasam kwa Allahu Jalla Jalaluhu, anaelezea kwa kuyapinga madai waliokuwa wakiyasema al-mushrikun kwa Allahu Jalla Jalaluhu amemuacha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Akasimama Mwenyezi Mungu akamjibia mtume wake, ma wadda'aka rabbuka, mpaka neno rabbuka ndipo tuliposimama wiki mbili zilizopita. Na maana yake kwa ufupi, ili tumalize wa ma qala, ma wadda'aka, neno alwida ni tahiyatul musafir lilmuqim, msafiri aliyeshukia kwako, siku atakazokaa kwa uzuri, munapoagana ili aondoke arudi alipokuja, inaitwa alwida. Na maana ya kutumia neno hilo ni kwa yule almuqim alipata mgeni ambaye ni musafir, akaondoka yule msafir kurudi kwao. Ni kufananisha kwa Allahu Jalla Jalaluhu, walillahi almathalu al'a, kuteremka Jibril alayhi salatu wassalam kwa Rasul sallallahu alayhi wasallam ni kama mtu na mgeni wake au mtu na mwenyeji wake, ambaye Jibril anateremka kwa amri ya Allah Jalla Jalaluhu. Anasema Allahu Jalla Jalaluhu, hali hiyo ya msafir kumuondokea mwenyeji wake haikutokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuondokewa na Allah Jalla Jalaluhu kwa jambo lolote. Rabbuka, Mola wako. Neno Rabb tukasema kuna tofauti baina ya kusema ma wadda'aka Allahu wa ma qala.
Akatumia neno zuri kwa hikma, ma wadda'aka rabbuka. Arab hababa liibadihi biataatin. Hili neno la Arab Allahu jalla jalaluhu amelitumia katika muktadayati khasa, katika sehemu khasa za Qur'an, katika kuwaelezea wanadamu mazuri waliopewa na Allah jalla jalaluhu. Sasa miongoni mwa mazuri ambayo Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu amempa mtume wake sallallahu alaihi wasallama katika neema, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Katika neema alizopewa wanadamu wengine, Allahu jalla jalaluhu akatumia iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram. Hapo ndio tulipofika darasa iliyopita. Tunamaliza neno wama qala. Neno wama qala. Neno qala ni neno baya katika maneno lafzi zilizo nzito, mtu kumwambia mwenzake qalaituka, nimekuchukia. Mwanadamu anapomwambia mwenzake huyu qad qala hadha, huyu amemchukia huyu au yule. Neno qala ambalo Allahu jalla jalaluhu alipotumia neno zuri la ma wadda'aka lilhabibi wal mahbub, akatumia qaf kaf, lakini ilipokuja wama qala ambalo ni neno baya kwa Allahu jalla jalaluhu hajamchukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa kuwa ana matendo mabaya. Lile wama wadda'aka hakukuacha kwa uzuri kama vile mtu anavyomuacha mgeni wake akasafiri mwenyeji akaondoka. Hili alikotokea, yani hakumwacha Allahu jalla jalaluhu mtume wake Muhammad kwa jambo lolote zuri likamfanya Allahu aondoke, wahi usiteremke tena. Wama qala, wala haijatokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuwa yeye amechukiwa na Allah jalla jalaluhu na wahi hauteremki kwa sababu ametenda kitendo kinachostahiki kuchukiwa, tena kitendo kibaya, tena kitendo kichafu. Neno qala ni neno zito. Allah subhanahu wa ta'ala anasema huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam hana matendo mabaya au machafu au mazito yenye kufanana na fawahish akastahiki kuachwa na Allah jalla jalaluhu. Akiwajibu nani? Almushrikin. Ndio maana Amru bin Qais alikuwa moja katika mashairi yake anasema, walastu bimiqali alkhilali wala qali, wala mimi sikumwacha mpenzi wangu kwa kumchukia, wala yeye hajanichukia. Watu wanapochukiana kwa ajili ya machafu huwa ni vigumu kurudiana tena, ikawa ni vigumu hata ule uhusiano kujengwa tena. Kwa sababu gani? Qala, amemchukia. Na Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wama qala, bimaana Allah jalla jalaluhu ma qalahu, hakumchukia kwa sababu yeye ana matendo machafu, bal ahabbahu wa ma wadda'ahu bal ahabbahu, hakumwacha wala hakumchukia, bali Allah jalla jalaluhu anampenda mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Neno qala kuruhun shadid, ni mtu kumchukia mwenzake kwa sababu ya matendo yake yaliyo machafu. Kusameheka inataka moyo mkubwa. Kumsamehe mtu ambaye ukamsifu qalahu, Wa Allahu jalla jalaluhu ma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, yani sijui ni tafsiri namna gani neno qala namna lilivyokuwa baya, lakini tutarudi katika Qur'ani tuangalie miongoni mwa matamshi haya ya qala yalitumika kwa kaumu gani na watu gani. Katika Qur'an hakuna fawahish iliyokemewa kama fahisha ya qaumu Lut, fahisha ya qaumu Lut ambayo hivi sasa ulimwengu unaipigia debe wakiunda vyama vyao, lakini Qur'ani imelichukulia suala hili kwamba ni suala zito la kustahiki kila mmoja kulichukia. Kule ulimwengu wa kimagharibi ukisema wewe hukubaliani na lesbian na gayism, unaonekana kwamba wewe ni mtu si wa kawaida kuamini freedom. Lakini Qur'ani, kitabullah jalla jalaluhu, na huu ni mtego watu wengi wameingia, maimamu na mashekhe Amerika na Europe, kuwa gayism ni sawa katika Uislamu, gayism ni sawa. Wanachukua misimamo ambayo ni mizito, wakitoa dalili ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama hakukusudia hayo alipoambia wake zake watoeni makhanithi majumbani, wale makhanithi wa kimaumbile, makhuntha, wenye tabia za kike kike, na kuna vijana wa kiume vile vile wana tabia za kike, na kuna wa kike wana tabia za kiume. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawalani vijana wa kike ambao wanajifananisha na wanaume, na akawalani vijana wa kiume wanaojifananisha na wa kike, wala si wasenge wala makhanithi, ni maumbile yao tu. Haiwezi kachukuliwa dalili kwa ni dalili ya kukubaliana na lesbianism na gayism na homosexual. Turudi ya Qur'ani, ma wadda'aka rabbuka wama qala. Katika suratu Shu'ara, Nabiullahi Lut alayhi salatu wassalam anaambia watu wake, ataatuna dhukurana min alalamin, hivi nyinyi munawaingilieni wanaume wenzenu, watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, na mnawaacha wanawake aliyewaumbieni Allah jalla jalaluhu. Bal antum qaumun aadun, hakika nyinyi ni watu ambao mmepita mipaka. Qalu, wakasema, la in lam tantahi ya Lut, ikiwa hutakomeka kuyasema haya ambayo unayasema ewe Lut, latakunanna minal mukhrajin, utatolewa katika mji. Na hili ndilo ambalo baadhi ya maduati walioko katika ulimwengu wa kimagharibi wanaogopa wasije wakatolewa katika nchi zao. Wamekimbia nchi zao, wameenda nchi zingine ambao zinawalazimisha lazima wakubali suala la gayism, wanakubali, wanalazimisha lazima liwe ni suala la kuzungumzwa. Ndio maana juzi CNN, France International, BBC, katika masuala yote na shida zote ambazo zinawakabili wa Kenya, walipopata nafasi ya kumhoji rais mpya, kitu cha kwanza wanamuuliza, vipi msimamo wako na LGBT+? Yani hata hawana haya Afrika, suala hilo la ukhanithi haliko, wala suala la usenge haliko, lakini suala la kwanza wanamuuliza rais. Na alhamdulillah, Allah jalla jalaluhu humtilia taufiki mtu yote katika kusema la haki. Msimamo wa rais wa Jamhuri ya Kenya pamoja na Rwanda pamoja na Uganda ikawa ni msimamo mzuri wenye kufanana Afrika Mashariki, lakini watu wanaogopa wasije wakatolewa katika nchi za kimagharibi. Hivi ndivyo alivyoambiwa Lut alayhi salatu wasalam, ikiwa hutakomeka latakunanna minal mukhrajin. Qala Lut akasema, inni, hakika yangu mimi, liamalikum, katika matendo yenu hayo mnayofanya, minal qalina, nachukia. Sasa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kufunganisha maneno haya, inni liamalikum minal qalin ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, ni kuwa ni wajibu kwa Muislamu kubainisha kuwa matendo machafu Kuna tofauti baina kitendo kichafu na mtu ambaye anafanya matendo machafu. Hatumchukii mtu kwa sababu ni mtu, bali tunachukia mtu kwa matendo anayofanya yule mtu. Yule mtu anapofanya kitendo kile, Allahu jalla jalaluhu anasema, Lut aliwaambia watu wake, mimi liamalikum minal qalina, ninachukia kitendo hichi cha kaumu Luti ambacho mnakifanya. Ma wadda'aka rabbuka wama qala. Katika aya hii Allahu jalla jalaluhu ametumia maneno mawili, ma wadda'aka wa ma qala. Al-asli ilikuwa itumike ma wadda'aka rabbuka wa ma qalaka, lakini kwa kuwa neno qalaka ni zito katika moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahu jalla jalaluhu akaliondoa neno qaf ambao tufidu al-ikhtisas, kuwa Allahu jalla jalaluhu yuhibbu rasulillah, wala hajamchukia sallallahu alaihi wasallam, wa qalbu nabii sallallahu alaihi wasallam la yatahammal qalaka, na moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hauwezi ukavumilia neno litokalo kwa Allah jalla jalaluhu qalaka. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao ni maadui wanaitumia Qur'ani kama nilivyoelezea ili kuponda na kumponda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmoja katika watu ambao ni ilmaniyuna secularism anasema Muhammad insan wa Abu Bakar insan wa Ali insan wa Uthman insan wa Fatima insan wa ummati Muhammad insan, hal ata ala al-insan. Kisha anasema hawa insani wenu wote waliotajwa katika Qur'an, Allahu anasema innal insana la fi khusr, bila kuendelea katika illa alladhina amanu. Allah jalla jalaluhu akawapa, akatoa ilham katika maneno yake matukufu, hakutumia wa maqalaka. Lau ingelitumia neno wa maqalaka ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam halihimili neno lile, wangelitumia vile vile kama innal insana la fi khusrin. Lakini inafahamika kuwa anayekusudiwa wa maqala ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama inavyofahamika wadhakirina Allah kathiran wadhakirat, bila kutaja Allah, bimaana wadhakirina Allah kathiran wadhakirati Allah kathiran. Lakini Allah jalla jalaluhu alipoondoa kwa wanawake wadhakirat, ikafahamika moja kwa moja kuwa ikiwa wanaume wanamtaja Allah jalla jalaluhu kwa wingi, wadhakirati, na kuna wanawake wanamtaja Allahu jalla jalaluhu, Allah akaondoa ma wadda'aka, akaiondoa kaf wa ma qala, kubainisha hubbu Allah jalla jalaluhu kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallama. Imekuwa ni afdalul adhkar al-lisan zinazomhusu ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallama, as-salatu alayhi. As-salatu alayhi afdalul adhkar au afdalu dhikri baada dhikri Allah jalla jalaluhu, kama alivyosema Anas wa Abi Huraira, hadith rawahu Imamu Muslim wa Tirmidhi, wa man salla ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam marratan sallallahu alayhi biha ashara, mara kumi. Ma wadda'aka rabbuka wama qala, hakukuacha Mola wako ewe Muhammad, wama qala, wala hakukuchukia. Ma wadda'aka, hakukuacha. Kwa kuwa Allahu jalla jalaluhu anampenda mtume wake sallallahu alaihi wasallama, ma wadda'ahu, na ni yeye sallallahu alaihi wasallam ambaye anapendwa peke yake na Allah jalla jalaluhu, bimaana al-ikhtisas al-kaf, ma wadda'aka. Amma ummatuhu, vile vile Allahu jalla jalaluhu ma wadda'ahum, Hakuuacha wala hakuuchukia, lakini bisharti, kwa kuwa Allahu jalla jalaluhu anampenda mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Sharti ya ummati Muhammad ili nao vile vile wapendwe na Allah jalla jalaluhu, sharti ya kwanza ni kumpenda mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ni makosa, narudia tena, ni makosa kwa Muislamu kumwambia Muislamu mwenzake yusalli khamsa salawat wa yuzaki wa yahuj, na anafunga Ramadhan, wa yuhallilu haram halal wa yuharrimu haram, kisha umwambie Muislamu mwenzako kwa sababu yeye na wewe mnakhtalifiana katika mfungo sita kwa baadhi ya ijtihad. Mwingine anasema mimi sikumuona mtume akifanya hilo, na wewe unaona kwamba mtume hakufanya, lakini ni ijtihadi yako, ukaweka mizan ya kuwa kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallama lazima inapofika mfungo sita Rabiul Awwal ufanye jambo la kudhihirisha, na mwingine anakwambia la, mimi nitasimama pale pale na nina hoja kwa Allah jalla jalaluhu kuwa katika Rabiul Awwal sikuona alilofanya mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukawa wewe umeshika mashikio ukasema unaona hawa Rabiul Awwal hawampendi mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi hiyo ni kauli ambayo ni hatari. Kila mmoja anampenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma wadda'aka rabbuka wama qala, ili ummati Muhammad upendwe na Allah jalla jalaluhu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Mutaba'atu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi aqwali wa fi af'alihi wa fi hayatihi, katika maneno yake na katika vitendo vyake, katika maumbile yake, katika alizohimiza. Hiyo ndio dalili ya kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam, wala si katika masala ya maoni ya watu. Kwa mtu anasema mimi maoni yangu naona hii ndio njia ya mtume sallallahu alaihi wasallam kumpenda, lakini Allahu jalla jalaluhu anasema in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ukimpenda Allah jalla jalaluhu mfuate mtume, ukimfuata mtume Allah jalla jalaluhu atakupenda. Allah jalla jalaluhu anapokupenda atakusamehe dhambi zako. Ma wadda'aka rabbuka wama qala. Tutasimama hapa leo inshallah biidhnillahi ta'ala. Wiki ijayo tutaanza walal akhiratu khairun laka min al-ula. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.